Mjambo sana wapendwa wa somo la Kiswahili, wanafunzi na wakufunzi. Jina langu ni Kaka Bollo na mimi ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Ningependa kuchukua nafasi hii niwatangulize kwa riwaya mpya, riwaya ya Cheche za Moto. Hii ni riwaya ambayo imeandikwa na John Habwe ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Ningependa niwajulishe vile vile kwamba riwaya hii ya Cheche za Moto ndiyo riwaya ambayo itachukua nafasi ya riwaya ya Chozi la Heri yake Assumpta K. Matei. Kwa hivyo ni muhimu kwamba kama wakufunzi na wanafunzi tuanze kusoma riwaya hii ili tuweze kuelewa hadithi na matukio yanayotokea kule ndani. Katika usomaji wangu wa riwaya hii nimetambua kwamba kuna maudhui mengi ambayo yamejitokeza kwenye riwaya mle ndani. Kwa hivyo ni kweli kwamba riwaya hii ni riwaya ambayo imeshughulikia masuala na changamoto ambazo nchi za Afrika zinapitia. Ni kweli kwamba riwaya hii imeshughulikia mambo mengi ambayo nchi zetu za Afrika Mashariki na Afrika nzima zinapitia. Kwa hivyo hii ni riwaya ambayo wakati wake umefika, wakati wake ni sasa, na ni vema tukiisoma na kuichambua ipasavyo. Kwa hivyo leo hii nimetengeneza video hii ili niweze kuwajulisha kwamba riwaya hii tayari ninayo kwenye afisi yangu, kwenye karakana yangu, na tayari ninashughulikia mwongozo wake. Mwongozo huu utakuwa mwongozo wa kina ambao utashughulikia masuala kadhaa, masuala mbalimbali kama vile mtiririko wa vitushi kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 13. Pili, mwongozo huu wangu wa kina utashughulikia dhamira na utaeleza kwamba Bwana John Habwe alikuwa na malengo yepi alipokuwa akitunga na kuandika riwaya hii hapa. Vile vile mwongozo huo utasheheni wahusika na sifa zao pamoja na umuhimu wao, na nimetambua kwamba kuna wahusika wengi kwenye riwaya hii ambao ni muhimu sana tukiwatambua na kueleza jinsi wanavyotangamana na jinsi sifa zao na umuhimu wao unavyojitokeza kwenye riwaya. Vile vile mwongozo huo utasheheni maudhui. Kuna maudhui mengi kwenye riwaya hii, na maudhui hayo yanatokana na jinsi ambavyo wahusika hao wanavyotangamana kwenye riwaya. Kwa hivyo tutashughulikia maudhui mengi na jinsi yanavyojitokeza kwenye riwaya hii. Vile vile mwongozo huu ambao nautengeneza utashughulikia mbinu za uandishi. Kuna mbinu nyingi ambazo Bwana John Habwe ametumia kwenye riwaya hii ya Chozi la Heri. Ni muhimu kwamba tupitie na tutambue mbinu hizo, tuone jinsi zinavyojitokeza kwenye riwaya ili tuweze kuelewa riwaya hii kwa kina. Mwisho, mwongozo huu utakuwa na maswali ya kudurusu, na maswali haya yatawawezesha wasomaji kuelewa hadithi ama riwaya hii vilivyo. Kwa hivyo ningependa kuwajulisha kwamba mwongozo wangu baada ya kuutengeneza nitaupitisha kwenu kupitia njia ya mitandao ya kijamii ili nanyi muweze kuupata na kuutumia kwa manufaa yenu na kwa manufaa ya wanafunzi wenu. Shukrani.